Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo, nina wasalimu tena majira haya. Pamoja nawe naitwa Mchungaji Kornelio wa Kanisa la Maono Makubwa. Siku ya leo napenda kutumia nafasi hii kutoa onyo kwa jamii yangu niipendayo ya Watanzania, jamii ambayo nisingependa kuona mmoja wetu akimuumiza mwenzie kihisia au kisaikolojia au kijamii. Lakini pia nisingependa kuona Mtanzania mwenzangu akipata hatia ya nafsi yake na hata kwenda jehanamu milele kwa jambo ambalo lingeweza kuepukika. Kwa hiyo nimeona vema nitoe muda wangu na kutenga nafasi hii na kuja kulionya taifa, aidha jamii yangu ya Watanzania. Nimekuwa nikisikia watu wengi wakiorozesha vifo vya viongozi wanaume ambao wametangulia mbele za haki na kuwaacha wenza wao. Ukweli namba ni kubwa, na ni kwa sababu ni watu ambao walikuwa na nafasi na majina wanaofahamika. Lakini huku mitaani kwetu kuna wanaume wengi sana wamepoteza wake zao, lakini kwa kuwa hawafahamiki, wao hawatajwi. Sasa natamani kuonya kwa wale watu ambao wamekuwa wakitumia orodha hii kwa mizaa, tumia orodha hii kuonyesha labda kama wale wanaume labda kuna uzembe wowote ambao labda umepelekea vifo vyao, au labda kuona wanawake hawa walioachwa labda ni wajanja, au kuna namna walikuwa wanajaribu kujiepusha na mambo ambayo yamepelekea vifo vya waume zao. Ndugu zangu wa Tanzania, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, ni chache, nazo hujaa taabu. Lakini ukisoma mstari wa 5 unasema siku zake zinahesabiwa na Mungu, miezi yake inahesabiwa, miaka yake inahesabiwa, lakini pia amewekewa mpaka ambao hawezi kuuvuka. Kwa hiyo kifo ni kama vile tunavyozaliwa. Kuzaliwa ni mpango wa Mungu sisi kuzaliwa, na kufa ni mpango wa Mungu sisi kufa. Na kwa sababu ni mpango wa Mungu kufa, anaweza kutangulia mwanamke, mwanaume, mtoto, mzazi, kiongozi au anayeongozwa na mtu yeyote. Na hakuna familia yoyote ambayo inaweza kuchagua kufiwa. Hakuna ndoa inaweza kuchagua kufiwa. Hakuna watoto ambao wanaweza kuchagua kufiwa mzazi atangulie, lakini anabaki ni mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu hawa wengi ni viongozi ambao wanaorozeshwa leo, taifa lilipoteza watu wa muhimu, familia zimepoteza, jamii imepoteza. Ni kweli kama sehemu ya taifa inawezekana baada ya kuzika sisi kwetu msiba ulikwisha na tukajielekeza kwenye hatua nyingine, lakini tusisahau watoto bado wanamlilia baba yao, na huo msiba kwao ni wa daima. Mjane anaendelea kumlilia mume wake na hataacha, sababu huo msiba ni wa daima. Kwa hiyo ni vizuri sana kama taifa tungejielekeza kuwa wafariji kwa hao wajane walioachwa, tungekuwa wafariji kwa hao watoto kisaikolojia, kiimani, kimitazamo, angalau kuponya majeraha yao, kuwaonyesha yuko Mungu ambaye ni baba wa yatima, yuko Mungu ambaye ni mume wa wajane, na sio tu kuchukua nafasi kwenye mahubiri yetu, kwenye media zetu, kuwaorozesha pale Huyu alikufa, mume alikufa, yeye akabaki, huyu alikufa, mume akabaki, kana kwamba kama wamependa, kama wamechagua. Nafikiri sio jambo zuri, halileti afya kwa jamii yetu. Ni afadhali tukawa wafariji, tukasimama pamoja nao, tukaonyesha kwamba wako peke yao, kuliko kutumia misiba yao kama jukwaa la kuchekesha, kuliko kutumia misiba yao kama kuwadanganya wengine walioko kwenye mahusiano. Ni vizuri tukitumia nafasi yetu kukumbushana kwamba siku zetu ni chache na kifo ki mbele yetu, kila mmoja. Kinaweza leo kumchukua mwanaume, aidha kumchukua mwanamke, kumchukua kiongozi au asiyeongoza, kumchukua mtu yeyote. Kwa ni busara kwetu tungetumia vifo hivi kama funzo la sisi tulio hai kujiandaa, kurekebisha mienendo yetu, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuhudumia vizuri jamii yetu, kufanya kazi zenye tija na ufanisi ili kuacha faida kwa ulimwengu, kujishughulisha kwa bidii, kufanya kazi za halali, tujipatie uchumi, mapato ya halali ambao tutaacha urithi kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu, kuliko kutumia vifo hivi kuwa kama kejeli. Kwa napenda kuonya Watanzania wenzangu, na pamoja na yote niwape pole sana watoto wa viongozi ambao wameachwa na wazazi, lakini pia wenza ambao wamepoteza waume zao, kadhalika na jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Najua kuna wanaume wengi wamepoteza wake zao japo hawafahamiki. Kuna wanawake wengine pia kwenye mitaa yetu wamepoteza waume zao japo hawafahamiki na hawatajwi. Wote niwape pole. Neno moja la matumaini niwaambia kwamba wenza wao, watoto wao, ndugu zao wamerudi nyumbani kwa Baba, wametangulia nyumbani. Nasi tulio hai tuishi maisha mema ya kumpendeza Mungu ya matakatifu, ili siku moja tukakutane nao mbinguni. Tuzidi kujitakasa, tuzidi kuosha miili yetu na roho zetu kwa damu ya Yesu Kristo, ili siku moja Mungu atakapoamua kutuvuna na sisi katika ulimwengu huu tuwe watakatifu, tukakae kwenye kiti kizuri tulichoandaliwa. Pole kina mama, pole vijana, pole watoto, pole wajukuu. Ninawapenda. Naitwa Mchungaji Kornelio Donald wa Kanisa la Maono Makubwa. Mungu akubariki. Mungu wa wajane akushikilie, akutunze. Baba wa yatima awe nanyi. Mungu wa wanyonge awasimamie, awafanikishe kwa jina la Yesu.